Ni kweli ofisi ya ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba leo tarehe 19 mwezi wa 7 2022 majira ya saa 6 za mchana imewakamata watuhumiwa wawili. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Noel Yesaya Mwarukuta, huyu ni Mnyakyusa mwanaume, ana umri wa miaka 34. Huyu ni mkazi wa Kinyasini Wete Pemba. Huyu kazi yake ni fundi umeme katika mradi wa hospitali ya wilaya ya Wete inayojengwa Kinyasini Wete Pemba. Mtuhumiwa wa pili ni Ali Maulid Ali, huyu ni mwanaume miaka 32, mkazi wa Micheweni Pemba. Huyu ni fundi duka la hardware hapa Kinyasini. Wote hawa wawili tunawashikilia kwa tuhuma za uhujumu wa uchumi, yani kwa kosa la kutumia vibaya mali kinyume na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha kwanza sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Huyu naomba hapa niweke bayana, huyu mtuhumiwa namba 1 Noel Yesaya Mwarukuta, huyu yeye kwa nafasi yake ni fundi umeme pale katika mradi wa hospitali ya wilaya ya Wete pale Kinyasini, na yeye huyu kwa nafasi yake ya ufundi, manake bila halali amejipatia bomba, kwa sababu za kipelelezi ni bomba zile za maji, tunasema ni pipe, bomba zile za maji amejipatia, na baada ya kujipatia pasipo halali sasa akawa anaenda kuziuza katika duka la mfanyabiashara huyo Ali Maulidi Ali pasipo na halali yote kwa manufaa yake binafsi. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi imepata taarifa kwa wasiri na ikaandaa mtego ikafanikiwa kuwakamata watuhumiwa hawa wakiwa wapo katika mchakato sasa wa kupeana fedha baada ya kujipatia vifaa vya ujenzi walivyovipata pasipo na halali katika mradi hospitali ya wilaya ya Wete, ambayo kwamba hospitali ile inatekelezwa kwa fedha za Uviko 19. Aidha, upelelezi wetu upo hatua za mwanzo na bado ofisi ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi yani ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba inamtafuta mtuhumiwa mmoja, na ofisi ya ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba ina mkono mrefu, muda wowote itamkamata na itamuunganisha na watuhumiwa hawa. Aidha vile vile naomba nitoe wito kwa wale wote mafundi wanaowajibika katika miradi yetu hii ya Uviko 19, ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba inawaona na ilisema sana kwamba inawafuatilia, na yoyote yule anayejihusisha na vitendo vya hujuma uchumi katika miradi ile, ZAECA itamkamata mkoa wa Kaskazini Pemba na itamchukulia hatua stahiki kama hizi tulizochukua leo. Aidha vile vile ni wataki wafanya biashara na wenye maduka mbalimbali wasinunue vifaa vyovyote bila utaratibu. Vifaa kama hivi ambavyo kwamba havina risiti vinaletwa usiku kwa njia za udanganyifu, tutawakamata na tutawachukulia hatua. Asante kwa kunisikiliza.